Jana ile ndio nilielewa. Nilikuwa nasema vile, nilijua kwamba sitakuja kupata nguvu za kuingia shamba kulima. Kwa hiyo kile kitu kilifutika kabisa kabisa katika akili yangu. Kitu kulima kilifutika kabisa katika akili yangu. Na kwa hiyo nikawa nambishi kwamba kulima nini, mimi nishalima. Kwa hiyo najihesabia kwa watu wengine kwamba huu unaenda kulima nini ambacho sijawahi kulima. Naona. Kumbe ni nguvu, yaani nachukua vile nguvu zilivyoisha na nilivyo kipindi kile, najua kwamba sintokuja kurudiwa na nguvu tena za kulima. Lakini wiki hii yote tuliingia shamba la miti. Unaona? Nikawa nang'olea, sina uwezo wa kushika jembe. Sina uwezo. Hii ilikuwa Jumatatu. Kwa hiyo nikawa yaani niko pale tu, mradi ni yeye alime, mradi tuonekane tuko wawili. Na nazidi nang'olea kidogo kama kumtia moyo tu. Naona. Siku iliyofuata ilikuwa juma ngapi? Jumatatu? Alhamisi. Jumatano. Tukaingia tena, nikashika jembe. Nikaona naweza kulima. Sasa akili pia haikuja. Jumamosi jana. Sasa tukaenda tumalizie kipande hicho kufika barabarani. Nikamwambia twende. Kumbuka na wakati huo ndio tuko kwenye maombi. Tukaenda kulima. Masaa ilikuwa masaa 4 matatu. Manne. Yaani nilishika jembe mwanzo mwisho. Alafu ni kama akili, ni kama kitu kilikuja tu kama kunikumbusha kwamba unakumbuka sasa hivi unaona unalima. Uliweza kufikiri kwamba utaweza kulima? Nikasema hapana. Nikasema Mungu, ninakushukuru. Nimerudishiwa uwezo wa kulima kitu ambacho kilikuwa kimenishinda na nilikuwa najitetea. Yaani kwa sababu kulikuwa hakuna nguvu katika mwili. Alipofundisha hapa somo kwamba wote waliopokea aliwapa uwezo. Kwa hiyo nikakuta kwamba alipofundisha kwamba nimepewa uwezo, nimerudishiwa ule uwezo wa kulima ambao ulishaondolewa na magonjwa. Kwa kweli nilimshukuru Mungu kuona kwamba ninaweza nikalima, naweza nikalima tena kwa mikono yangu mwenyewe. Ni kitu ambacho kinawezekana. Nilikuwa nimeshakata tamaa, hata nilikuwa najitetea tu bure kwamba hapa siwezi kulima, ni kwa sababu nguvu zilikuwa hazipo za kulima, na sikujua kwamba naweza nikarudishiwa ule uwezo wa kulima. Kwa hiyo Mungu amenirudishia uwezo wa kulima, namshukuru sana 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 sana. Ni kitu ambacho nilikuwa napenda kukifanya, lakini nilikuwa sina uwezo wa kufanya kutokana na nguvu zilimalizwa na adui kupitia ugonjwa ambao nilikuwa nimepitia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kunirudishia uwezo wa kulima tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.